Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Musilimu amesema kuwa wahamiaji hao wamekamatwa Desemba 21 mwaka huu baada ya kutelekezwa na watu waliokuwa wamewabeba kwenye kontena, ambapo uchunguzi unaendelea ili kubaini mtandao uliohusika katika kusafirisha wahamiaji hao.
Tuliweza kuwakamata raia 55 wa nchi ya Ethiopia. Hawa wametoka Ethiopia lakini wakaingia hapa nchini kwetu, walikuwa wanasafiri kwenda nchi ya Afrika Kusini. Na katika kuwahoji wamebainisha kwamba walitembea kwa miguu kutoka nchini kwao hadi Nairobi. Walipofika Nairobi tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2020 walipakiwa kwenye container. Walipakiwa kwenye container na kusafirishwa kuingia nchini kwetu wakielekea Afrika Kusini. Lakini baada ya kufika eneo hili la Mkambarani, eneo hili la Mikese, walitelekezwa pale. Na
Katika hatua nyingine, Kamanda Musilimu amesema kuwa jeshi hilo linawashikilia wanawake 36 ambao wanadaiwa kujihusisha na biashara haramu ya kuuza miili yao katika maeneo mbalimbali ya manispaa Morogoro yanayodaiwa kutumika kama madangulo, ikiwemo Itigi, Msamvu na Kaumba.
tumeweza kuwakamata wanawake 36 wakifanya biashara ya kuuza miili yao. Na hii operations au hizi doria na misako imefanyika katika maeneo ya Kaumba, maeneo ya Rupira maarufu kama Itigi, lakini na eneo la Msamvu katika manispaa hii ya Morogoro. Tarehe 15 mwezi huu majira ya saa 6 usiku na saa 7 usiku katika eneo la Kaumba tuliweza kuwakamata wanawake wapatao 11 wakifanya biashara hii ya kuuza miili yao.
Kutoka Morogoro, Frenki Kaundula, EATV.